Hello, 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 guys. Welcome, welcome back to Lifestyle with Babra, the only channel where you get yani zile vitu zenye ziko so entertaining, educative, informative. So guys, today I have a friend of mine here. We want to talk about how to create space in our own lives. I hope mtu uta learn something, one or two things. So guys, if you haven't subscribed on my channel, please make sure to subscribe. Na kama umesubscribe pia tunakushukuru sana, and make sure to give us a thumbs up ukiwatch hii video. So he'll introduce himself na tuambie jina lake, then we start with the business of the day. I hope you're gonna enjoy the video. Mambo?
Poa sana.
Kwanza tuambie jina lako aka brief intro.
Oh, sasa ni okay. Kwa majina naitwa Titus Chiuli. Hiyo ya katikati kidogo itakuwa incognito. I'm a fourth year student at KU pursuing economics finance. I'm also saved. Jesus is my personal savior. Yes, siku hizi lazima niseme hiyo.
Amen.
Then something else, I'm also a YouTuber like you. Na I'm also into acting nowadays. Gani nimeacha nje?
Hata sijui. So unaona saizi we are into everything. Bore tu yani because you don't know where breakthrough is.
Yeah.
So by the way, like I had said in the intro, we are talking about how to create space in our own lives. Like mtu akikwambia like mambo na creating space, wewe kitu gani inakuja in your mind?
First of all, creatingspace in our lives, naweza relate to like creatingspace in your house. And by that, you get rid of the things you don't need them or like hauhitaji sana. So bringing that to our lives, there are some stuffs in our lives maybe you need to get rid of them because what zina occupy a lot of space in our lives.
By the way, what are some of these basic things like we have to do away with them in order to create that space?
First of all, kuna our past. You understand? Like so in our lives tunajipatanga place ingine you are holding on to your past more than, so inakuderail, you don't even focus on your future. You're just worried about your past, like what happened when you're at school, the grades you got. Unacheki? So if you can get rid of that and say whatever happened, happened. Let's say like if you are a girl, maybe ulimess up ukapata mtoi. Sasa huyo mtoi anafanyanga hata hauwezi jiona kama unaweza kuwa na a successful marriage. Una understand?
Yeah.
Huyo mtoi anakufanya unaona hauwezi like proceed with the education. Then you end up getting into what we call situational marriage because of the circumstances. Maybe wazazi wako walikufukuza ama walikuforce uget uoe, so unapata like hiyo ndio kama your destiny. So na ukipata kama sisi majamaa unapata because of our past mistakes zina to hold, hatuwezi tumepoteza the bigger picture. Like let's say you are in campo na you are pursuing a course kama medicine na you end up getting pregnant ama whatever, unapata that thing will haunt you in that now utaanza kuconcentrate on feeding your family, kuangalia rent, unacheki. But sometimes we make mistake, but making mistake does not mean that life ime end.
Dwell on them.
Unacheki? Mnaweza maneuver, unaweza ongea na your baby mama mwambie this and this happened, but I feel like we can still accomplish our missions.
Yeah.
So unaona hiyo sasa inaongelea tu on the part of your past, hatujaenda in our future. Pia by the future yako pia unaona inaweza kumess up, but not as past yako.
Well, okay. Alafu, by the way, there is this other thing. I was trying to talk with someone and then he was like, you can also try and make your space through meditating. So, like, how do you take that statement? Is it possible or?
Meditation.
Yeah.
Meditation is the time like when you are just about to sleep, like now the real you. True. Juu unajua by the way tunaambiwangwa, sijafanya psychology, but tunaambiwangwa that time when you are alone, when you are not thinking about What happened during the day, when you're not thinking about your partner, when you're not thinking about your bills, when you're just now thinking about yourself, what you want to be. Inaitwa manifestation, like you want to manifest what you will become in the next like 10 years or how you want your future to be like. You understand? It can also make you create your space in your life, in that unapata it's during that time when you to realize who are the people you need to connect with. Unacheki? Maybe it's a friend that you are at school, maybe unaona anaweza kusaidia ufike the next level. Unafaa inaitwaje, cultivate good friendship. Kizungu ilikuja na meli, but tunajaribu, we are trying.
Ilikuja na meli. Exactly.
Unacheki? It is during that time when unafikirianga what kind of family you want to have, what kind of partner you want to have, what kind of character you want to build around yourself, like we as a person. Unacheki? Let's say you want, kama we madem, siku hizi naona madem wanataka kuwa mabad girl sana, yeah? So it is during that time ndio unajifikirianga in the next 2-3 years utakuwa wapi. Like for instance, kama mtu kaa wewe unakanga chini, ukienda kulala unafikiria in the next like 2 years unataka hii channel ikwe somewhere. Now hiyo channel kukua somewhere, kuna wale wase una feeling, sitaki waone videos zangu. Those are the people wenye wana occupy your space yenye unafaa u get rid of them, like wakati ni they don't exist, because once they are in your life unajaribu kucheza chini wasione your videos nini nini, na unapata wana kuderail. So through meditation utapata pia una end up ku realize such like things, na unasema, ah, hiyo me I'm moving forward. Wakitag along ni sawa, wakifikiria venye watafikiria shauri yao.
Where?
So unaona through meditation ume find out huyu atakuderail, huyu atakusaidia ufike next level, huyu, yeah.
Alafu there is this other thing, fear, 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 fear. Okay, I've been trying to also, yani nimekuwa pia mimi nikijaribu kubambanya nielewe because unajua there is someone watasema you are supposed to overcome your fear, and there is the other person watasema you have to put that fear aside.
Fear.
Yeah? Hawa nzi nao.
It's okay, it's part of life bana, watu wataelewa.
Anyway, unajua saizi ni season ya nzi, wamejaa kila mahali.
Na tuko rooftop.
Sasa unaona like ufanye hivi ndio ukuwe able to create that space. Hapo hivyo na unajaribu like how do you understand that thing, that part hapo hivyo?
Fear, first of all, huwezi chukua fear uiweka aside, according to my understanding. Juu kama naweza kupea an example, do you remember ukikalia your CPE exam, your first paper, na venye ulikuwa ume prepare, ulisikia venye ulikuwa na ile anxiety, venye ulikuwa so tense, unacheki?
Exactly. Yeah.
Sometimes it is good also to feel the fear because itaku move out of your comfort zone. You understand? Na fear is not bad, by the way. Juu what you should do is to learn how to manage your fears.
So
You can put, you like hauwezi, it is a psychological thing, like you have to learn to live with it. Like we unajua hii kitu inaniogopeshanga. For instance, mse kama mimi, kutembea usiku jo nayo is not my thing. Unacheki? But if I have to, lazima maybe nikuwe na lights, unacheki, ni avoid risky places. That way I'm managing my fears. Unlike niseme juu naogopa kutembea usiku, sitaitembea usiku. It's not possible juu maybe kuna msee ako na emergency, maybe umepatikana kwa traffic, you have to come home late. Unacheki? So you can't avoid it, but you can navigate, unaweza learn how to manage it. Now in life, tuseme kama you want to pursue something na you are afraid, the best example ni kama channel ama public speaking ama kuongea tu in front of people. Unaweza anza na hii basic tu venye watu wanaongeanga kwa, like you talk to yourself in a mirror. Then next time you start with your family, una address Unawasomea magazine, then you go to church, then before you know it, you are speaking to the world.
So definitely itakuwa imekucreatia hiyo space.
But see, you have not put aside the fear. You have just learned how to manage your fears. You understand? Now, fear, like fear and life zinaendana.
Hakuna, lazima uende nazo zote.
Tuseme kama you are struggling with your self-esteem, unacheki, you must now identify the things zenye zinakufanya una feel like ina make your self-esteem ina kwa chini. Let's say maybe ni communication, you don't know how to communicate well. Now unaanza kufollow wale wase kama TikTok kama YouTube, watu wana kuinspire, like you want to be like them. Una understand? Maybe it is your voice, the way you project your voice. Like now unaanza kulearn, kumbe na sauti yangu inakuanga chini, unajaribu kwanza ku raise. Maybe it's how you look. Now you anza ku dress up, like even though pesa kidogo inakuwa shida, lakini kuna kikomba, unacheki, mdogo mdogo tu, before you know it utapata tu life imeanza kubalance. It's a journey, but we can do it.
I know there is someone huko hivyo nje atakuwa like he or she is so curious to know, like we've just talked about kidogo. It'll be like, are those the only things that can help us create space? Ama kuna maybe there are other things.
Many, many, many things like zinaweza to help to create space in our lives, juu unakuja pia ni something to do with perception, unacheki, na perception comes with exposure, unacheki. For instance, tuseme venye Barack alikuwa hapa Kenya, alituambia a girl in Nyanza na tuseme, okay, sitaki kusound ni kama anakuwa tribalistic, but it's a fact. Mtoto ako tuseme Central Kenya na mtoto yako place kama Nyanza ama Western, their access to opportunities is not the same. First of all, they are close to the city, Nairobi City, na hii ndio the epicenter of our country, unacheki. Before simu kali mfikie, yeye ashai access. Before ujue kuna certain model of a car, yeye ashajua, unacheki. So the only way pia unaweza create space in your life in terms of perception, like you must make it your business to be exposed. Na nowadays tuko na masimu na tunapewa hata 3 hours 1 GB YouTube.
Kwanza talking of that, there is someone else mwanasema he or she yeye, he can only make space by completely unplugging from social media.
How? That's strange, manze. Sasa because some of us bana tuko informed because of social media. Of course pia kuna masomo, but social media imeplay a role.
Okay, I think maybe si ati ana like you unajipa that time you just completely unplug. Like unasema maybe these 3 hours I just this is just me time, naona kitu kama hiyo hapo hivyo.
Oh. Okay, hiyo na get juu, but pia ku unplug completely pia to me ina make sense, but it's a strange idea. Okay, it's a foreign idea to me. Though the other day nilikuwa naona Ed Sheeran, by the hana WhatsApp,
How does
hana IG, hana Facebook, hana Twitter. Like huyu msee simu yake ni kupiga tu.
yeah, basically kuna watu wanafanya hivyo.
So unapata msee kama huyo amecreate space in his life juu wale watu wangemuingililia social media, wale wase wangemuingililia YouTube, okay, YouTube ni manager wake ana manage account. Wale watu wangemuingilia TikTok ama Twitter hawana access to him, unacheki, wanamuingilia but haimfiki. So unapata for him ame create that space, but it doesn't apply to people like us juu unapata sisi tuna survive na social media information juu we are so lazy to watch the news. Hiyo information tutaipata Twitter. So for him ame create space actually. Pia unaona juu now au mahaters
Yeah. Hey. Hey, okay.
on a lighter note, lakini au mahaters hawawezi mfikia juu hana WhatsApp, Imagine ni kama hii simu, na alisema hii simu yeye anaongeanga tu na close friends na family.
Yeah. Hata kupata contact yake ni hard.
So unapata yeye ame create a huge space not only in his life but pia in his mind. So it's an idea, but acha nimalize hiyo story ya perception. By perception I mean, you see, like you just have to change the way you view things. By that I mean how you view life. If you just think that life is all about going to school, finishing, getting a job, marrying, and starting a family, then I think hata you must be, lazima ukuwe kwa 18th century, si hata 19th ama 21st, si ndio?
Mm.
So you must, like, lazima ukuwe eager to know what is happening in the political world, what is happening in tech, like kwa technology. Lazima you must be aware what is happening in the motor industry, what are the new models zina come up. Unacheki? Now that is life. What is happening in the skies? Hey, you must know what is happening in abroad. Unacheki? Some of us hatuna that opportunity maybe ya kutravel, but unaweza search to YouTube ama kwa social media ujue US hivi na hivi na happen, Afghanistan hii na hii na happen, kama hapa South Sudan hii na hii na happen. But it's good by the pia kukuwa conversant with what is happening around the world, juu pia ina broaden your mindset. Una understand maybe taste yako for fashion ilikuanga hii, but because you are keeping up with the Kardashian, kama nyinyi madem, unasema, "Oh, okay, kumbe zizi ma tops zenye zifunika zinaitwa aje, crop top ama zinaitwa aje?"
Hata sijui. Oh, hizo.
Na unapata siku hizi hizo ndio watu wanacheza cheza nazo na wana, by the way, it's good to keep up with the trend, juu huwezi niambia manzee wewe unataka kuhave a modern family na hauko exposed.
The trend.
You want a modern wife, you want a modern husband, you want to have a modern kids, like watoto wako waongee kizungu na wewe mwenyewe wewe, surely it makes sense.
Eh.
Umepata hiyo point, lakini hiyo ni just to do with perception.
Yeah.
Perception comes with exposure. Na mimi mzee wangu ananiambianga, like, in life there are two things zenye unafaa kukuwa nazo, either ukuwe na moja ama ukuwe na zote, masomo na exposure. Kama hauna masomo, at least kuwa exposed. Kama hauko exposed, then kuwa book smart.
We, mnasikia huku?
But kama ukilack hizi mbili, manzee, uta struggle sana kwa hii life, juu penye world inaelekea, imagine sahii penye tumefikia, sorry to say, if you don't know how to read and write, huwezi survive hii Nairobi. Like, uta struggle sana na Google Maps, unacheki, such basic things. So unapata hapo masomo imeingilia. So you must just know how to read and write. Ah, unajua kusoma na kuandika si the same as kucommunicate in English,
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
si ni ukweli?
Yeah.
So pia, like, you must know how to communicate well. Like, ukiongea watu wanakusikiza, wanapata your points. So those are the things zenye you can only unlock if you create space in your life. Useme life yangu si kufanya tu, like, change your routine. For us, routine yetu ni tuende shule, turudi, tupike, tukule, Sato ifike tufanye cleaning, Sunday ifike tuende church, then the circle continues.
Monday turudi.
Lakini in between unaweza sema maybe on weekends after nimemaliza cleaning, you watch a movie, a series, or maybe you just go una explore nini nini. By there ita change your mindset. So unapata now through that ume create a space in your routine that at least you are learning something new. Ama unaweza take an online course, learn in a foreign language, Chinese, Espanol, French, eh? Like for instance, mtu kama mimi, acha tu.
Wewe umesoma foreign language.
Yeah, okay, yangu na ile tu ya kubambanya bambanya, nafanya Italian by the way.
Huh.
But see that professional ni ile tu kuna wasee najuana nao, so kidogo kidogo tu online online.
How can you greet someone in Italian?
Ciao.
Wow. Okay. Wacha tuendelee.
Yeah.
Eh.
Watu wako nitawakuja uniite siku moja hapa niwafunze Italian. Alafu pia my neighbor ni Muitaliano back at home ushago.
Ah.
That's a story for another day.
Can we continue, please?
Yeah, sure.
After perfection?
Perfection.
Not perfection, perception. Perception, sorry.
Perception, then after perception tuko na, okay, na feel kama sija exhaust ile story ya perception, but at least nimeguzia vitu zote zenye mtu na the other thing ni expectation.
Before hata uendelee hapo ndo venye tuna fail most of the time.
There is one musician alisema, Jay-Z alisema, "We are hoping for the best but expecting the worst." So by that namaanisha we should have hope as human being, juu a normal human being lazima ukuwe na hope, but pia you should manage your expectation. Tuseme kama wewe kosi yako ulifanya public relation na sahi you are here doing YouTube.
Public relations. Yeah.
Si get hiyo nini una get? So let's say like kuna wasee yani expectation zao ziko so low hata hawawezi like achana ati ziko high, like they are so low hadi hawawezi move on. Like tuseme yeye kama ni mwalimu anataka amarry tu mwalimu. Unacheki, tunadhanianga like expectation kumanage lazima tu manage zisikuwe high, pia zisikuwe so low.
Kwetu hapo.
Zikuwe tu hapo tu katikati place. Like kuna wase hata hawajai picture they can drive, hawajai manifest wakajiona they can live in good homes, hawajai manifest wakaona hata they can make life kwenda huko overseas. Unacheki, like for them wanafikirianga tu life ni this, hii kitu nimetrainia. Tuseme kama wewe ni daktari, unafanya tu daktari, unacheki? But there's more to life than just being a doctor. You understand? So by expectation usi like wanasemanga aje, ipe your A game. If you want like, let's say if you want to land on the moon, malizia, aim to land on the sun. Hiyo ni ya high school, ni ya primary.
Yeah.
So kuna wasee hata hawataki kuland kwa moon. Like for them anataka tu ka life ka simple, unacheki, kadem ka simple akata nisumbua. Ushasikia wasekao ati mi sitaki dem ati tutasumbuana. Hakuna kusumbuana. Kama dem ako empowered, pia wewe uko empowered. Kama msee ako empowered, pia uko empowered. Juu sasa mkipatana mna think the same. But ukiweka your expectation so low ati wewe unataka tu umalize kugraduate, hii nilikuwa naonea kwa millennials, alafu unarudi ushago unatafuta kadema ati tu kachachi watu oe. Hai, it doesn't happen in the 21st century. So unafaa ucreate a mindset in your life that at least kama ni story ya fashion, lazima ukue so intentional, useme, "This is how I want to dress, this is how I want to look." If you want to hang out with those friends wenye wana progress, wenye they are making it in life also, lazima pia wewe on your like umake sure you are that friend. Si ati wewe unataka tu kuhang out. Okay, kuna watu wa masongo, their parents wali do the work, but now wewe kuwa ule mzazi sasa, pia mtoto wako atasema my mzazi wangu ali work hard, na unaona by that ina mean kuna wase pia uta cut off friends and family.
Anyway, saa zingine huwa ucut off, like mtu anaangalianga tu class yake, then literally.
Mimi nime cut off wase. Unajua si kubrag, like vitu zingine ni hard kuexplain, but we just have to say them. Huwezi niambia ati wewe una aim maybe one day to be a CEO of a company, ama una aim to be a politician, ama una aim to be something meaningful in your life, yet you are hanging out with school dropouts. Una get your point?
Okay, hii mambo na kucut off, personally I feel like You don't even cut off those people. Someone anaangalia tu and then anako like, "This is not my class."
Kuna watu kwanza,
Unaona like communication yenyewe ina it just dies automatically and you have not said anything, like mtu ameshajieka kwa klasi yake, then unaona.
but unajua sasa kama story ya family, let's say kama wewe kwenu tu wewe ndio umesoma, ukikuja sasa wewe like tuseme ama kwenu wewe ndio ume happen kukuwa successful, lazima ujue venye utamanage your family in that it's not that you are running away, but pia you are, of course your mom and your dad wataremain kukuwa your parent and your siblings, but still pia wewe unajaribu kumake sure uko una fulfill your dream life. Unacheki? Huwezi niambia tu juu sasa wewe ulilelewa ushago, ukagrow life ya ushago, ukaumia, ukakula sijui nini, ukaenda shule mguu tupu, ati sasa pia unataka uapply the same to your family. Hiyo ni kitu tunafaa kuunlock. If you can go higher, it's better. Juu mi kuna wase naonanga chuo, tuseme msee ka ni Mkisii, anafikiria tu kama Mkisii, nataka kuwork na county government.
The mentality.
Okay, it's not a bad idea, lakini nataka kuwork na government ya county government ya Kisii siku moja na like huyu msee amejinarrow down, hata kama ndio tuko na devolution manzee, sijui kama like ni hard ku explain your point, but unafaa ubroaden your mindset in that ujue kuna Kenya, okay, kuna Kisii County na kuna Kenya na kuna Africa na kuna now the global world. Some people wako meant hata kuwork USA. Ni venye tu hawajui.
Ile mentality yao ni ya hapa tu chini.
Maybe we some people like you mnafaa hata sasa mkuwa Australia. Tuna hii interview tunaifanya Zoom tu. Eh? Tukikunywa kawaini.
Hey, I tap on those blessings.
But amen. But the thing nataka kuinsist pia ni creating space in your life is not easy. It's a journey. Like it's a routine. It's like it's something you have to be intentional uamue. From today I want to achieve this. Na pia useme for me to achieve this, this and this, I have to get rid of. Unacheki?
Exactly.
It's like you want to upgrade your wardrobe. Lazima uget rid of your old outfits ndio sasa upate room ya ku the new ones.
Better than
Unacheki? Then the same applies to life pia. If you want to hang out with people wenye wataku propel ufike your next level, that means that utaacha ku hang out then with the current people like si ati utaacha, but you will have now to create room for the people.
yeah.
Unacheki? Kama ulikuwa unachezanga pool from ukitoka tu shule na maybe the people that you are supposed to hang out, unapata maybe utakuwa unasema this day and day nitakuwa nacheza pool, but hii weekend maybe naenda hii club, ball club, si aka okay pia.
Hujui kitu gani imekuja kwa akili yangu.
Of course najua, nakujua Babra. Unacheki?
Eh,
Kuna sports club watu wana kama ya golf huko ni wanaonanga mabwenyenye wana nini, unaweza unaenda tu una watch.
eh.
You just see how they behave around each other, see how they conduct themselves, na unaanza tu maisha. God hana favorite by the hivyo ndio mamangu ananiambianga.
We are all favorites.
We are all favorites of God, so ni wewe tu pia ujisukume tu. The point ni creating space in your life is not easy, na some decisions zitakuwa painful, others zitakuwa like una imagine unakaa kama na sister yako, na the more unakaa na sister yako, yeye anataka umwangalie tu watoi na umcleanie nyumba, unacheki, na wewe unataka at least ufanye pia your own stuff. The only way uta succeed ni if you will move out from your sister's place.
Definitely.
Na that decision pia iko na consequences watakuku.
You bring so much hatred.
Bas, you see, those are the stuffs tunaongelea now. But With the time watakuelewa, na kama pia hawatakuelewa, shida ni yao. Because si ati umekosana na wao, ni venye tu pia wewe unataka kujisukuma kama binadamu mwenzao.
Yeah, hata kwanza, hata apart from mambo na sister, even just hata nyumbani kwenu kwenyewe. Because most of the time people normally say like, if you continue staying at your home, you won't realize your capabilities, what you're able of, until you move to another place in order to get those other opportunities. Like,
Ama upate wasee, tuseme sasa umefika kitu kama 30, for them they see you like pressure yenye wana pile on you ni you must, kama we ni dem uoleke, kama we ni chali uoe. But maybe for you, you are focused maybe first of all to like upate that sustainable income ndio think of marriage. Ama for you uko ile talking stage na mtu, but for them wana pile that pressure. Those people by the way wanaweza kufrustrate. So the only way ni washut. Now umeona by doing that ume create space in your life that now unaweza think straight. Hata hiyo time pia ukiamua now I want to settle down, it's an informed decision. Si ati ni decision tu umerush because your family wana pile pressure on you.
why? By the way, guys, unajua creatingspace has a lot of benefits.
It has a lot, but it's not easy. But it's possible.
But the moment you decide to do it, you won't even regret it.
Inawezekana. Never, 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 never.
Yani wewe vitu zako zitaenda.
But know that decisions have consequences. Exactly. So, unless you have anything else to ask.
I don't think I have. Maybe I just feel like you haven't exhausted all the points.
Like which one? Which one yenye una feel tunataka kutu?
Like, I felt like, personally, I feel like when maybe someone asked me for something,
It's okay, proceed.
like, unajua, it reaches a point, even telling some people no, it becomes so hard for us. Like, we feel like you just have to say yes, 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 yes.
For the sake of our...
Whether, yes, but unajua something like this huwa inakujanga most of the time with our families, even our friends. Like, maybe my dad ananiambia nifanye hii because I don't want to disappoint him. Me personally, I'm not comfortable with it. But because nataka furahia or my mom or whichever the person, I have to say no. Like, yes, yes. Unaona? Na personally, mimi I know deep inside of me, I don't really want it.
You don't want that.
Unaona? Sasa mi I felt like, unajua the moment unaambia mtu no, unatoa hiyo that pressure inside of you.
But pia atatake offense.
Unairelieve. Unajua it reaches a time saa zingine you have to think about yourself too. It is not being selfish.
Pia mi nakuanga na hiyo shida of saying no, but nowadays it's something pia na learn pole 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 pole.
Because yeah, pia mi hiyo ndio issue nimekuwa nayo. I don't want to do it. Lakini because sitaki mtu akasirike, I just have to say yes, I'll do it. Yes.
Acha nikupe a story. Like last year kuna one of my friends alikuwa amelemewa kulipa rent. So akaniuliza kama anaweza kuja kukaa na mimi. Na huyo msee, okay, sitaki kuingia ndani sana juu mtamjua.
It's okay.
Huyo msee ako na shida ya drinking, na unapata some of us like drinking is not our cup of tea. Unacheki? So sikumwambia no, but nilimwambia kuna cousin yangu fulani pia anakuja tuishi na yeye, so unajua keja yangu ni ndogo, so kukaa watu watatu pia pia unakuwa mcreative, but si kuwa tunataka kukaa na yeye juu nilifeel nikikaa na yeye I won't be comfortable in my space. So I really had to be creative enough pia kumake us feel vibaya.
Lakini anyway, most of us hata najua.
Juu unajua we imagine uko kwako na una peace of mind. Una get your point.
Yeah.
So that's one way pia ni ya create space in your life, in that Usifanye kitu for the sake of other people. Put yourself first. Like when you kwa we mwenyewe kwa the priority, then other people will follow. Na unajua huyu msee hata hakuwa na intention ya kuhama very soon. Even though
Alikuwa anataka
tulikuwa tuna split ati rent nini nini, mi hii idea haikuwa inanibamba.
because sometimes it just fails kabisa.
Alafu pia angenieka ile comfort zone ya sifai kuwork hard sana. At the end of the day this thing tuna afford.
Ni half half half.
Manze, unacheki? So mi niko ile nataka I'm here this year, next year nataka ni move at least to not really a better but a bigger space. Una get? Sasa nikikuwa na huyo msee tutakuwa comfort zone.
You want to hata mtasonga hizo goals hata zitakuwa achievable.
Hata hatutasonga. Manze. So pia unacheki now hapo ni sometimes you really have to learn how to say no. You can't just say like si lazima usay no no, but unaweza kuwa tu mjanja yani. Unacheki ile usioffend mtu.
Lakini unajua when it comes to parents hauwezi kuwa mjanja.
Family nayo, okay, mimi naweza kuambia funny story. Unajua mimi like sometimes una have to wamekwa ku understand. Juu nakumbuka nikimaliza form 4 kuna one of my brother alikuwa anataka niingie jeshi. Unacheki?
And you have the height pia.
Iwe, cheza chini jo. Alafu juu zile results nilipata hazikukuwa what we expected. Unacheki? So kuna pia watu kwa familia yetu walikuwa wanasema nirudie, na kuna sasa mimi mwenye pia mimi nilikuwa mimi siko okay, nilikuwa pia mimi willing kurudia, na sasa mzae alikuwa anasema niendelee tu juu nilikuwa nimequalify kuingia university. Una get?
Yeah.
So sometimes pia it's not that tuna abandon our family, you listen na then you weigh your like chances. If I go by this nita end up here. If I go by this, juu pia sometimes you like una seek mentorship, but when you una make the final decision.
Yeah.
Unacheki? After wamekuguide, si ati wana make decision for you. Wewe ndio unaamua, mimi nimeamua hivi na hivi after nimewasikiza. Unacheki? But ukishasikiza pia kama wewe ni mtu sober utajua what is good for you.
Well,
Anything yenye unafi.
I don't think I have anything else. Me, I just want to thank you for showing up. Not everyone shows up.
Yeah, I'm always by the mimi hata maybe nataka nikuwe part of this family.
And guys, you should expect more content from the both of us. There are so many, many things to talk about.
Yeah. Very. Tunafaa tuongele by the nafanya economics. Watu wanalia sijui the economy nini nini, watu wanalia investment kwanza ma youth nini nini, loans, savings. We are here.
Umesikia hizo topics, we're going to talk about them.
We need to talk about politics. Najua you hate it.
Hizo vitu zote. I don't love it, neither do I hate it.
By the way tunafaa tuongele hata sherehe siku moja.
Tu hapo.
How to balance lifestyle, nini sherehe.
Nimeshai note down. Eh?
Mazee, mapenzi, mapenzi ama mtaki? Watu watuambie hapo chini ya comments.
Mtuambie hapo kwa comment section, what do you want?
Babra si waletee tu hapa stories za corporate nini. Si ndio?
Mmesikia, hebu kwanza mtupe maoni yenu hapo hivyo.
Mwambie mnataka nini hapo chini ya comment.
Don't forget to give us a thumbs up. Kama huja subscribe, please subscribe.
Subscribe.